Wakati chama cha ACT Wazalendo kikielekea kuadhimisha miaka 10 ya kuzaliwa kwake hapo kesho, leo mamia ya wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Unguja na kule Pemba wamekutana kufanya shughuli kubwa ya utoaji wa damu. Utoaji wa huu wa damu unadhamiria kuchangia ama kuokoa maisha wengine kupitia mpango maalum wa benki ya damu salama, na shughuli hiyo imefanywa katika ofisi za ndogo za makao makuu Vuga mjini Unguja na ofisi ya mratibu kwa upande wa Pemba. Hapo kwa Unguja shughuli hiyo imeongozwa kaimu naibu katibu mkuu ndugu Salum Bimani na wanachama na viongozi wa mikoa, wajumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wa kamati kuu wamehudhuria hapa. Kama inavyoonekana watu mbalimbali wamejitokeza kuchangia ama tunawasikiliza baadhi ya viongozi wa chama hicho na wanachama wakieleza machache na dhamira yao kwa nini wamechangia damu.
Kwa majina naitwa Sharifa Mohamed Ali, ni mjumbe wa halmashauri kuu kanda ya Unguja. Nimechangia damu kwa ajili ya kusaidia jamii, na chama leo kimeweka tuchangie damu. Sisi tunasaidia jamii na tunasemea jamii na tunapambana jamii na matatizo yao.
Nimechangia damu kwa kusaidia jamii ili wenye matatizo wapate kupata hizi damu, na chama chetu kimeamua hivi kwa sababu wanaona kwamba Wizara ya Afya wana matatizo, wana upungufu mkubwa wa damu katika hospitali tofauti tofauti. Wanaona kwamba watu wakipata ajali basi inakuwa tabu kuchangia damu. Kwa hivyo chama chetu kimetuhamasisha na leo tupo hapa na tumechangia.
Jina na kuitwa Ramadhani Maulidi Haji, ni mwanachama wa ACT Wazalendo. Nja vano kulauya kwetu Makunduchi kwa ajili ya kuchangia damu, kwa ajili ya kuwaokoa wanaohitaji damu na watu wengine. Kwa hiyo tunaendelea kuwahamasisha na kushajisha wenzetu wengine tuje tuchangieni damu kwa ajili ya wenzetu wengine ambao wanahitaji zino damu. Tusine oga wala tusine hofu, tuondoe hofu na tusine shaka. Kwa hiyo tunawakaribisha wenzetu na wengine kulauya Makunduchi, kulauya sehemu yoyote, sehemu tofauti tofauti.
Hamasika kuchangia damu hii kwa sababu kuchangia damu ni ibada. Mbali ya kuwa na shughuli nyingine za jamii, lakini hii ni ibada, na nashukuru sana nimeweza kutoa damu, na pia nawahamasisha na wenzangu wote waliko kokote wafike katika maeneo haya ya Vuga kwa ajili ya kuchangia damu, kuokoa ndugu zetu, mama zetu, kaka zetu. Tunajua matatizo ya damu ni mengi sana katika mahospitali yetu.
Jina langu naitwa Hassan Jani Masudi na ni mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Kwa siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya uchangiaji wa damu. Kama tunavyotambua kwamba haki ya msingi ya mwanadamu, haki ya kwanza kabisa katika maisha yake ni haki ya kuulinda uhai wake, jambo ambalo ni msingi katika dini, na hata wanadamu baadaye wamekuja kutambua haki ya msingi sana ya mwanadamu ni uhai. Katika misingi ya dini, mambo matano ambayo ni malengo ya dini ya Kiislamu ni pamoja na kuulinda uhai wa mwanadamu. Na hivyo dunia baadaye ikatambua kwamba uhai ndiyo kitu cha msingi wa mwanzo ili mwanadamu aweze kutekeleza haki za nyingine. Tunaona umuhimu huu wa haki ya msingi ya kuishi ni jambo muhimu, na kila mwanadamu ametakiwa alinde uhai wa mwanadamu mwenzake. Katika mafundisho ya dini yetu tunaona kwamba wakati fulani watoto wa Adamu walipokuwa wanagombana na baadaye mmoja akamuua mwenzake, aya na mafundisho ya dini yakaelezea kwamba min ajli dhalika katabana ala bani israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fakaannama qatala an-nasa jamia wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia. Mnasaba wa hapa ni kwamba damu hii inayotolewa hapa na mchango huu unaotolewa hapa yawezekana inaenda kuokoa maisha ya maelfu ya watu, wakiwemo watoto, wakiwemo wanawake, wakiwemo wagonjwa mbalimbali ambao wanatembelea hospitali zetu.
Leo ni siku ya tarehe 3 mwezi wa 5 2024. Ni siku ambayo tukiwa katika majumuisho ya kukamilisha wiki ya ACT Day pamoja na maadhimisho ya miaka 10 ya kuzaliwa chama chetu pendwa cha ACT Wazalendo. Katika hatua ambazo leo tunazifanya ni suala zima la masala ya kijamii yanayohusu afya za wananchi wetu. Zoezi linalofanyika hapa ni zoezi la kukusanya damu salama ili damu hiyo iweze kuwasaidia wananchi.
Na katika siku hii ya leo chama cha ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar, yani katika kisiwa cha Unguja na Pemba, zoezi hili linafanyika. Kwa Unguja linafanyika hapa ofisi ya makao makuu iliyoko Vuga, na kwa Pemba zoezi kama hili linafanyika katika ofisi ya uratibu iliyoko Chake Chake Gombani. Wananchi wengi wamejitokeza sana na wanakuja kwa mamia kwa ajili ya zoezi hili, na naamini kwa mashirikiano na Wizara ya Afya, basi damu hii inayokusanywa itakwenda kuwasaidia wananchi, itakwenda kuwasaidia wale ambayo wana dharura, hasa katika kipindi hiki ambacho wananchi wamo katika majumuisho ya sherehe hizi za ACT Wazalendo kabisa. Chama cha ACT Wazalendo kinakamilisha sherehe zake hizi ni usiku wa kesho na kuamkia tarehe 5. Kesho katika viwanja hivi hivi hapa Vuga usiku tutashusha bendera ya zamani na tutapandisha bendera mpya na tutazindua nembo yetu. Na shughuli hivyo hivyo zitafanyika kitaifa katika mkoa wa Kigoma, ambao siku ya tarehe 5 mwenyekiti wa chama chetu cha ACT Wazalendo Taifa atapandisha bendera Kigoma na kufanya shughuli kubwa za kisiasa. Tumeshuhudia kuanzia tarehe 27 kwingineko ni heka heka hizi. Tumeingia katika masala ya usafi, mambo ya kijamii, mambo ya kwenda kuwaona kuwasaidia watoto yatima waliokwenda kuwaona katika sober house na kuwasaidia vijana waliokuwa katika sober house. Maeneo mbalimbali yamekuwa chama cha ACT Wazalendo kikifanya shughuli za kijamii kwa namna ya kipekee. Ni namna ya faraja. Wananchi wamepokea shughuli hizi kwa mikono miwili na wanakishukuru na wanaahidi kukiunga mkono chama cha ACT Wazalendo katika uchaguzi wa Oktoba 2025.
Naitwa Faki Usifaki, natokea Mpango wa Taifa wa Damu Salama Zanzibar. Kwa niaba ya Mpango wa Taifa wa Damu Salama, kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa chama cha ACT Wazalendo kwa moyo wao mmoja wa kujitolea na kuandaa zoezi hili la uchangiaji wa damu kwa hiari kwa ajili ya matumizi ya damu katika mahospitali tofauti tofauti ya Unguja na Pemba. Kiukweli swala la damu ni swala muhimu sana katika jamii yetu kwa sababu kuna wahitaji, wahanga mbalimbali wa ajali. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii kujitokeza kwa wingi katika swala zima la uchangiaji wa damu ili kuokoa maisha ya mama wajawazito na watu mbalimbali ambao wanahitaji wa damu.